KASACO TV. We make it happen.
Update tena, na hii ni KASACO TV, niko na Robert Bandawe katika namna kuletea matangazo ya moja kwa moja, na sasa ni viwanjani ambapo wanachuana Save Sport dhidi ya Etoile, ambao Etoile wana pointi tatu muhimu ambazo tayari wanazo na wana uhakika wa kufuzu katika hii kundi, lakini pia bado Save Sport wanahitaji pointi tatu muhimu kwa sababu ya kusubiri best losers, huenda wakapita kwenye hii hatua. Update tena, na hii ni KASACO TV moja kwa moja, 90 za maangamizi zitakwenda kujibu ni nani ambaye anaibuka na pointi tatu muhimu kwa ajili ya kujihakikishia kuendelea na mashindano ya KASACO TV Cup. Update na Robert Bandawe, na hii ni KASACO TV. Yes. Etoile wanaongozwa na Bahela namba 1 mgongoni na mlinzi wa nyavu kuna Munga, namba 4 mgongoni kuna Gloire, namba 3 mgongoni kuna Ismail, namba 17 mgongoni kuna Shukuru, namba 15 mgongoni kuna Musa, namba 5 mgongoni kuna Mamba, namba 7 mgongoni kuna Hassan, namba 14 mgongoni kuna Carlos, namba 9 mgongoni kuna Espoir, namba 10 mgongoni kuna Aliki anayeuzi namba 12 mgongoni. Lakini pia Save Sport wanaongozwa na Aochi, 16 mgongoni kuna Espoir, namba 4 mgongoni kuna Saka anauzi, namba 2 mgongoni kuna Alinoti, namba 5 mgongoni kuna Shaban, namba 22 mgongoni kuna Olivier anauzi, namba 6 mgongoni kuna Patrick, namba 3 mgongoni kuna Isco, namba 3 pia lakini kuna Rama, namba 9 mgongoni kuna Kimich, namba 10 mgongoni kuna Derishe anauzi, namba 5 mgongoni. Na tayari kabumbu imeanza nao umiliki wanao, mali imesogezwa tena katika umiliki wake, wanaisogeza Save Sport. Back pass tena imesogezwa katika njia za kupita, mweka pasi Rura, lakini bado hali ni gumu. Mweka pasi nzuri katika njia za kupita zile, lakini alikuwa offside, hivyo ameamua kuacha mpira na ameuchukua Munga. Back pass tena Shukuru sogeza mali katika njia za kupita, eneo zuri kwa Carlos, mchezaji ambao ana goli nzuri la msimu, lakini mwamuzi anasema kwamba kabumbu ni ya kurusha na ni kuelekea upande wao. Rama under control, mwamuzi anasema kwamba kumechezwa madhambi, wananufaika Save Sport. Save Sport wananufaika kwa free kick. Jicho la box linatafutwa, pamewasha moto tayari, ameweka pasi moja nzuri nzuri kwa heda, lakini imekataliwa, imezama nje. Fantastic header, lakini mali imezama nje, ni goal kick, ananufaika Bahela. Anaanza Bahela, ameisogeza kwenye njia za kupita. Shukuru tena anacheza back pass kwake Bahela. Mali safi imetengenezwa katika njia za kupita, ni kwake Ismail. Eneo zuri kwake Gloire, ameizamisha katikati mwa uwanja. Pasi mkunju, eneo zuri kwa kweli. Espoir ana control, jicho la box linatafutwa, nani wa kwanza? Aochi tayari anayo mali na anatamba nayo. Maji yamemwagwa katikati mwa uwanja, amekataliwa kwa heda, imesogezwa tena, anajaribu kuificha Gloire. Gloire anajaribu kufuata mali ile, anayo na anatamba nayo Patrick. Espoir tena, acha kwake Gloire. Lois anaisogeza katika uwanja, imepenya ile, lakini mwamuzi anamkataa. Ametengeneza vipasi nani wa kwanza tayari Kabumbu wanao na wamiliki ni wa kwao. Mwamuzi anasema kwamba tucheze. Jaribio la kwanza limekataliwa na Bahela, pewa mkono wa nyani, lakini mwamuzi amemkataa, amesema kwamba amecheza madhambi na amekuwa mamba na anashikilia rekodi ya kwanza kwa mchezaji kucheza madhambi katika mchezo huu wa 90 za maangamizi. Majani yaliyokauka, kuna mtu amemwagilia maji tayari pale, nafasi inakwenda kuchezwa, ametafuna nani wa kumeza, anayo mali na anatamba nayo. Munga imesogezwa lakini imekataliwa, anaificha vizuri lakini Munga ameweka kuta. Munga ameisogeza kwenye njia za kupita, Aliki Anaizamisha katika uwanja lakini kabumbu tayari imepotea. Save Sport wanayo mali, wanatamba nao. Jaribu kucheza pasi lakini ameipoteza. Carlos kuna 18 tayari Carlos na faida wanayo. Espoir weka jaribio pale lakini imekosekana. Eneo zuri anacheza pasi na Upendo Hassan katika njia za kupita, anajaribu kuitafuta Mamba, anaizamisha nje Saka, mali ni ya kurusha, wananufaika manyota wa kambini. Ana control hiki lakini amepoteza kabumbu ile. Save Sport wanajitafuta, anaizamisha nje Saka, mali ni ya kurusha, manyota bado wananufaika. Ana control back pass nje ya 18 anaichukua mali, anajaribu kuificha ile kwa mkonyo wa nyani, lakini bado na faida wanayo Save Sport. Mwamuzi anapeleka pumzi ya moto, anasema kwamba kuna madhara yamechezwa, wananufaika kina nane. Save Sport wanapewa faida nzima. Mali ni ya kutengwa. Derish Mwaga Machalo kwenye jicho la box ameikataa Gloire, lakini nafasi bado wanayo Save Sport, anaitafuta njia, ameipata, imesogezwa tena pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita. Naoza ameisogeza tena, wanajitafuta Save Sport, one touch two touch, pasi moja nzuri sana imetengenezwa tena, Alinoti, mali imekataliwa ile, michezo haira, bado shida iko pale pale, lakini mali tayari imechukuliwa. Save Sport Mwaga Majalo katika njia za kupita, nafasi nzuri, lakini tayari anakwenda kuonekana pale Bahela, anaisogeza tena Ismail Gloire, Gloire tena zamisha katikati mwa uwanja, lakini mali imepotea. Under control, pasi moja nzuri ameiondosha kwa kupunguza jahazi. Shaban amekataa kwa hida, lakini pumzi ya moto imepanda. Kuna madhara amecheza na yuko chini Ismail. Ismail anainuka na yuko tayari kukabiliana na matatizo yote ya 90 za maangamizi. Shukuru Mwaga Majalo katika njia za kupita, Espoir anatafutwa, amepatikana Espoir, cheza na Gloire, Hanza Majalo nyuma katikati mwa uwanja, under control. Munga ameisogeza mali katika njia za kupita. Shukuru tena amewasha moto katika jicho la box huku anachukua Ochi, ana control, anapanda na mali, anatafuta wapi Kimich, mali imepotea na ni kabumbu ya kurusha. Weka pasi mkunjo, imefichwa kifuani, imekataliwa tena. Save Sport wanajitafuta, acha pasi na Upendo Kimich. Kimich mchezaji mtata kweli kweli, amechezewa madhambi na sasa ni free kick, ananufaika Save Sport. Free kick amesimama na Hoza Mwaga Majalo kwenye jicho la box, ameondosha lakini imekandwa tena, lakini imekosekana. Gloire anamdanganya mtu vizuri. Gloire ameisogeza kwake Espoir tena. Gloire ameipata dhahabu, weka katikati mwa uwanja, nafasi nzuri tayari anayo Espoir, ameisogeza, ana control sana, weka pass kijiko, nafasi nzuri, Mamba anamkataa mtu vizuri, Mamba anatafuta 18, iko wapi? Mwamuzi amesema kwamba amechezewa madhambi, ni free kick, wananufaika Manyota wa kambini. Anasimama Espoir kwenda kucheza free kick yake eneo uzuri kweli kweli. Tumeshuhudia Thomas katika mchezo ule dhidi ya Jeshi Ambilombe, mchezaji kutoka Chipkiz alicheza free kick moja kwa moja, lakini pia alikuwa ni mguu wa kushoto na nafasi hii ni mguu wa kulia. Nini anakwenda kukifanya Espoir 10 ya dhahabu ambaye tayari nahoza. Espoir cheza pasi moja nzuri na kuikanda. Mwamuzi anasema kuna madhambi yamechezwa, wananufaika Seven Sport. Analamba udongo na wingu la wachezaji na mwamuzi linamuonekania. Yuko tayari kuendelea na mchezo Munga. Mali anacheza fair play. Gloire itafuta jicho la box kule, limefichwa vizuri, anaiondosha na hoza Mali bado kwa Gloire tena, imesogezwa kwenye njia za kupita. SP anaondosha mali nje kwenda kuchukua mali Gloire. Gloire anao kabumbu, lakini mwamuzi anasema kwamba kuna mtu yuko chini, ngoja tumwangalie afya yake iko vipi, na tutaendelea na kabumbu. Mali ni ya kuchezwa. Gloire Lewis Alike Mwaga Matano kutafuta jicho la box, imedunda hili, imezamishwa kwa Heda, ameikosa Carlos. Fantastic header, lakini ameikosa Carlos. Lilikuwa ni eneo zuri baada ya Ochi kuwa tayari ametoka ndani ya nyavu. Carlos amecheza header nzuri, lakini haijawa na faida. Aochi Carlos tena weka level, kwa pasi moja nzuri, lakini ina faida, alitafutwa Mamba. Aochi amesogeza mali katika njia za kupita, weka under control Musa, mchezo Haida Musa tena mali imesogezwa katika uwanja tena, mchezo Haida. Espoir itafuta njia ya Mumba Mamba Mamba cheza back pass tena, mali imesogezwa, anayo Senegal, jicho la box anakwenda kuwaka moto, good position imesogezwa tena, Aliki cheza moja kwa moja, Aliki oh! Kamba Aliki pokea pasi nzuri kwa Carlos, ameiweka mguuni na kuweka kamba moja kwa moja. Aliki nzuri kweli kweli, pasi ya 12 amekuja kuomba msamaha mbele ya kocha, anasema mimi ni wa kwenu, mmeshindwa kunisamini, wageni wamekuja kunisamini na nimeweka dhahabu. Kama nzuri kweli kweli, Aliki, fantastic goal. Moja kati ya klabu ambazo zinaweka bao za kihistoria basi ni Etoile, manyota wa kambini. Poke pasi nzuri Aliki na ameikanda, Auchi hajaiona ile. Fantastic goal katikati mwa uwanja. Seve tena anakwenda kujitafuta, tayari wako nyuma kwa bao moja, ni kama wamezoea haya matokeo, hawana shida, hawana hili hata lile hawana.
Matokeo tayari wameyazoea. Kimmich, Isco, Gloire ameicheza tena, Musa weka matala moja kwa moja kule, yako tayari anayo Ismail Kimmich, Kimmich tena anaisogeza, anamkataa mtu vizuri, cheza back pass kwake nahoza Olivier, tafuta jicho la box, lakini akataliwa kwa hida. Jaribu kwa kamba ya moja kwa moja SP, lakini amepoteza kabumbu. Ni goal kick kwa faida ya Bahela. Kimamba amesogeza tena kwake Bahela, ameweka kwake Ismail, anayo mali, anatamba nayo Mamba. Shukuru tafuta majalo katika eneo ambalo ni tupu, anaichukua Ochi na mali ni ya kuanza tayari, imeweka kwake Kimmich, usajili kutoka kwake Fizira, pasi nzuri tena imesogezwa Kimmich, anayo nafasi, analitafuna wingu Kimmich, anaipokea tena dhahabu katika njia za kupita, imefichwa kwa heda. Kimmich anamkataa mtu vizuri, amekataliwa yeye tayari, wingu limeonekana ambalo ni tupu, imesogezwa na pasi nzuri, anaisogeza kupunguza jahazi. Nyota ya asubuhi, weka bapa ya mguu, imekataliwa, imeinuliwa tena. Kimmich anatafuta, lakini Mamba amekuwa wa kwanza. Eneo zuri, lakini mali imekuwa ni pasi mkaa. Lewis Espoir, Ismail Espoir tena anamtafuna mtu vizuri. Espoir weka maji katikati mwa uwanja, anatafuta njia. Hassan ameipata nani kwake Senegal Shukuru, Senegal Shukuru. Rula imetengenezwa katika njia za kupita, lakini hakuna madhara. Pasi imekuwa imekaa, mweka pasi moja nzuri sana Hassan anaitengeneza tena. Hassan wanajitafuta, mweka rula, lakini imekataliwa. Jahazi limepunguzwa. Lewis under control, mtaalamu kweli kweli, toto la 2000. Espoir good position, Kabombo imesogezwa. Kimmich, Isco weka macharo katika njia za kupita. Ismail amecheza haida, mali ni ya kuzama nje. Espoir Lewis anakwenda kuchukua mali na ni ya kurusha. Lewis mwaga maji katika njia za kupita. Kuna madhambi yamechezwa tayari, ananufaika nyota wa asubuhi Lewis nyuma ya kabumbu. Hata wake Espoir kwa 18 yoka vipasi na kuimaliza. Oh! Carlos zimekubali mbili. Carlos hakuna haja ya kulalamika sana, tayari bao limekandwa lile. Tulalamike kwa nini na Carlos ameizamisha taratibu? Carlos, fantastic goal, kuchukua nafasi ya mfungaji bora. Muuni amepita katika uwanja, sheria hazizingatiwi, mazingira yana madhara sana, mazingira hayaturuhusu kuendelea kuchezwa. Muuni mmoja tu anapita katikati mwa uwanja akiwa na TVS yake, mtu mwenye hela.
Imesogezwa SP tena, mali tayari imeweka katika njia za kupita. Ismail Isco SP, mali imetama nje ndani ya kurusha. Lewis anasimama, ameanza mali nyuma. Ismail Bahela, back pass tena Senegal tayari Etoile anaongoza kwa mabao mawili. Peter na Malo amecheza madhambi na hii ni kadi ya njano na kwenda kumsimamia Isco. Amechezewa vibaya mno mchezaji ambaye ni maestro kwa kweli Musa. Free kick Senegal, tafuta jicho la box liko wapi? Limefichwa kwa heda. Kimmich amechezwa madhambi, wananufaika manyota wa asubuhi.
Ate Swahili olo bande umiya imana.
Free kick inakwenda kuchezwa Seven Sport, anaificha mali kule, imefichwa kwa heda. Kimmich anaitengeneza tena kwa pass kijiko, eneo zuri kweli kweli, mali imezama nje. Mwamuzi ana tafsiri gani? Goal kick kwa faida ya Bahela.
Wache yeye asimamie.
Imesogezwa tena Ismail Bahela ameisogeza mali Kimmich katikati mwa uwanja. Kimmich anaiweka vizuri, imesogezwa tena Patrick ameondosha kwa hida Kimmich nje ya 18. Kimmich weka kamba, lakini mikono kutama nje. Mwamuzi anasema kwamba kuna madhambi yamechezwa, au mwamuzi ana tafsiri gani? Kabumbu inachezwa, goal kick, wananufaika manyota wa asubuhi. Senegal, Aliki Carlos, nafasi nzuri katika njia za kupita, tayari kitambaa kimepanda na kuna madhambi yamechezwa, ni free kick. Imewekwa heda tena, ana control, anaificha vizuri, imesogezwa tena. Lewis anamdanganya mtu na kuanza sifuri. Ismail Espoir nahodha mwili wa dhahabu anamtafuna mtu vizuri. Espoir cheza back pass tena, anaipokea good position. Espoir nano kucheza heda, Zarau imekuwa ndani mwake, ameshindwa kufanya mazao mazuri. Goal kick kwa faida yao chi
Baridi au ni mimi tu?
Hapo nimekuja kiasara hasara mwanangu. Karatasi nimeweka pale pema. Sio kuna mpango wa kuja huko. Ana control Ramadhan. Ameisogeza tena kwa pass kijiko. Anaificha mali safi. Kimich anamdanganya mtu vizuri. Ramadhan tena jaribu kuweka kwenye njia za kupita, lakini kabumbu imezama nje. Dakika 2 pekee zinaongezwa kwenda kutamatisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Senegal Shukuru anaificha mali safi, anza back pass kwake Mungu, ameisogeza tena Carlos, imewekwa hida na Linoti, lakini bado shida iko pale pale. Kuna madhambi tayari ameyacheza na sasa ni mali ya kurusha. Mwamuzi anasema kwamba mali iwekwe chini na tayari tuanze na kabumbu. Lewis Musa mwaga majano mazuri, lakini tayari kitambaa kimepanda offside. Ni free kick tayari mali imeanza, lakini tayari kuna kuta ambalo limekaa kiasara hasara, mwamuzi amelikataa. Anaisogeza mali safi Shaban Lewis anaificha vizuri kwa Espoir mwili wa dhahabu unaoza katikati mwa uwanja tena, lakini kipindi cha kwanza kimetamatika huku Save Sport wakiwa nyuma ya bao 2, ambao wananufaika na bao 2 wakiwa ni manyota wa asubuhi Etoile, na ikiwa mchezo utatamatika hivi basi watajihakikishia kukamilisha pointi zote za makundi na kuwa ni mtu ambaye maximize nafasi zote na mchezo wote amekuwa akipata pointi 3 muhimu. Mimi ni Ishara Update na niko na Robert Mandawe, Update Kasako TV.
Kasako TV. We make it happen.
Yes, karibu kuna 45 zingine za kipindi cha pili ambazo zinakuja kutujibu ni nani ambaye anaibuka na pointi 3 muhimu za kujihakikishia kuendelea na mashindano ya Kasako TV Cup Update, na hii ni Kasako TV. Free kick Manjaro anatengenezwa nafasi nzuri imekataliwa kwa Hida. Naoza amerejesha tena mashambulio pale pale. Ismail ameisogeza anatafuta Carlos lakini ameukosa. Anaficha mali safi Linoti. Anaisogeza tena nafasi nzuri Patrick katika njia za kupita tena SP mali imezama nje na eneo la goal kick ananufaika Bahela.
Tukifungwa juu ya FIFA ile kitatoka na mapata ni vya mupori hivyo wenye
Kabumbu inaishi katikati mwa uwanja tena, nafasi nzuri Ramadhan. Ramadhan anakosa akiwa yuko peke yake. Kulikuwa na nafasi nzuri ya kuzamisha kabumbu upande wa kushoto kwake Bahela, lakini ameukosa. Kabumbu ni ya kuanza.
Ino mechi ona mala twako ito mechi abantu
Nafasi nzuri tena katikati mwa uwanja, tayari kuna madhambi yamechezwa, bado shida iko pale pale, wananufaika
Yali jemanga.
nyota ya asubuhi
Bwana ela. Ali misuka mechi.
Senegal. Shukuru sogeza kabumbu kwenye jicho la box, amejiondosha kwa kupunguza jahazi Patrick Lewis tena. Lewis anamdanganya mtu na amekubali kule katika njia za kupita, lakini tayari pumzi ya moto imepanda. Mwamuzi anasema kwamba kabumbu imetama nje na ni mali ya kurusha, wananufaika Save Sport. Katikati mwa uwanja anahoza Olivier anaisogeza mali katika njia za kupita. Ismail imefichwa kifuani na Isco.
Jicho la box linatafutwa eneo nzuri, anaukanyaga vizuri, lakini Ramadhan amecheza ndivyo sivyo. Goal kick kwa faida ya Bahela. Bahela tena eneo nzuri, goal kick Manyanza kwake Shukuru Senego katikati mwa uwanja. Mamba ameanza tena kwake Shukuru, zamisha kabumbu katika njia za kupitwa, anatafutwa Mamba akapatikana Munga, lakini mali bado ilitama nje. Imesogezwa Haida na Espoir Isco weka mali kwa juu, imetama nje. Mwamuzi anasema kwamba ni ya kurusha. Ramadhan Isco patupu Alikir Espoir tena weka pasi mkunjo, good offside. Eneo zuri kwa kweli, mwamuzi amekuwa yuko makini. Offside, wananufaika Save Sport wenye uwanja wao wa Save Stadium. Kabumbu imesogezwa katika jicho la box. Ismail amecheza hida, Lewis ameiondosha tena. Espoir mtaalam weka pass kijiko katika njia za kupita kule. 18 zinatafutwa, bao la tatu linatafutwa, naona kumaliza. Oh! Amekosa akiwa yuko peke yake. Carlos, ilikuwa ni nafasi yake ya kuzamisha tu, tayari Aochi alikuwa yuko mbali kweli kweli. Carlos akiwa yeye na nyavu ameshindwa kuimaliza. Bao la tatu lilihitajika katika timu ya Manyota wa asubuhi, lakini pia lilikuwa ni bao lake la pili, ameikosa. Ni kama hayupo serious na mikimbio ya mfungaji bora wa ligi wa KASACO TV Cup round 3. Goal kick, Kabumbu inaanza. Save Sport mwaga Majalo katika njia za kupita eneo zuri. Patrick tayari amejitafuta na amejipata, cheza back pass tena, anaifinya vizuri lakini ameipoteza. Hassan baba wa assist. Hassan tena weka Majalo katika njia nzuri, inajaribu kutengenezwa tena kwa 18 zimecheza tackling, lakini pia mali imeondoshwa na inakwenda kuzama nje. Mali ni ya kurusha, nyuma nyota wa asubuhi wananufaika. Hassan Lewis cheza pass mkaa katikati mwa uwanja, Kimmich under control. Kimmich anaitafuna vizuri. Kimmich amecheza madhambi, ni free kick, wananufaika Save Sport.
Chako kiwa cha polisi de Gabon.
Nyuma ya mali Shaban ameisogeza kabumbu katika njia za kupita, anaificha kifuani Isco, lakini tayari kuna madhambi imetafsirika. Lewis amecheza madhambi, ni free kick kwa faida ya Save Sport. Eneo zuri kweli kweli kuweza kutengeneza mashambulizi na kujiondolea bao moja katika yale mabao mawili ambao tayari wamewekwa. Watu wana miguu ya kushoto ya dhahabu wanahitajika kuzamisha free kick moja kwa moja. Eneo nzuri kwa kweli, pumzi ya moto imelia, ameweka pasi moja nzuri sana Bahela anaiweka vizuri pembezoni mwa uwanja, ana control, anajaribu kuitafuna Mamba, weka bapa ya mguu, lakini bado shida iko pale pale. Jicho la box linatafutwa Ramadhan, mzee wa kosa kosa.
Pata nguo dirija kwanza Patrick hata nguo.
Ismail Lewis Espoir Kabumbu tena kwenye njia za kupita.
Lewis akiwa na majalo pembezoni mwa uwanja. Espoir anaitafuna vizuri ndani ya 18. Espoir na anakumaliza kwa heda, anaichukua Ochi. Nafasi nzuri Kimich anapoteza mali. Ismail jaribu kuweka control, bado nao faida, anaipoteza tena Kimich, cheza back pass, sogeza mali, imeficha kifuani na Isco pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita. SP katikati kwake Patrick, moja kwa moja moto unakwenda kuwasha kwenye jicho la box, lakini imeondoshwa kwa hida. Saka na ni Saka kweli kweli, jeusi weka pasi moja nzuri huku, lakini imekuwa ya viwango ambavyo si vya kumithilika. Kabumbu ni ya kurusha, wananufaika manyota wa asubuhi. Sabu inakwenda kufanyika, anazama Kiza kwenda kuchukua nafasi ya SP, password ya 4 mgongoni, Rastaman kwenda kuzama nje na Kiza anakwenda kumaliza hizi 90 za maangamizi. 7 mgongoni ambayo inacheza eneo la nyuma. Carlos weka kijiko kwa Kialiki, ni mmoja dhidi ya wawili.
Na baba ewe shinamo mtoto pale nani
Goal kick Bahela. Mwamuzi anasema kwamba tucheze. Ismail anaikanda katikati mwa uwanja, imechezwa one touch two touch. Nafasi nzuri Hassan Mwakinyo. Lewis, eneo nzuri Musa Ismail tena Lewis ameipokea mali inaelekezwa, naenda kwa mjomba, rudi kwa shangazi, naenda kwa babu. Eneo zuri la sifuri, tuanze mwanzo tena, ni Bahela cheza na Shukuru Senego,
yale ya
password ya 6 anaificha mali safi, ameichukua Isco, anaitafuna vizuri, hata kwake Kimich. Eneo zuri Ramadhan usajili, hata kwake Isco. Isco cheza kamba nano kumaliza Justin cheza back pass. Isco uko wapi? Chukua mali hiyo baba, weka majalo moja kwa moja, lakini imekosekana. Ni free kick nzuri, Olivier ameikosa, lakini muda huo mwanetu yuko chini anapumzika. Uangalizi wa madaktari unahitajika.
Ule namba 9 hali ale probleme ya sumbua hali eshilo bwana
Uangalizi wa madaktari tayari wamefanya matibabu na anakwenda kuzama nje mchezaji Musa.
na ule bwana ale ule bwana yo pembe
Saba anakwenda kufanyika, anatoka Ramadhan na anakwenda kuzama mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Chama anakwenda kuchukua nafasi Ramadhan. Mwekwa rula tena Lewis, lakini mwamuzi ametafsiri kwamba amechezewa madhambi mchezaji Mamba.
ule mpira i lololi vyale mvide na mchezaji male ndani amuchangamuke mama.
Imesogezwa tena mali, Lewis anaitafuta mali pa kuipitisha, lakini imezama nje. Ni kona, wananufaika nyota wa asubuhi.
Ya moto imelia tayari, imeondoshwa kidogo nje ya 18. Imejibiwa Clatous Chota Chama,
Hao ndi bayocha kabisa.
ni 0 kwake Bahela.
Ya ujinga ya ujinga. Hao baiyocha
Ismail ameisogeza tena katika njia za kupita under control. Jicho la box linatafutwa, imefichwa kwa Hida katikati mwa uwanja. Password ya 6 anajaribu kuitafuna, bado anayo. Eneo zuri tayari kuna matama imetafsirika, wananufaika Save Sport.
Ale basopimisa Patrick yani ale chama yo pena. Yani ye liungo
Ona tena na mashabiki na
Free kick, lakini tayari kuna kadi ya njano anaonekania mchezaji ambaye ni Mamba,
Ndiyo bino biro bwana ano, yani hano endapo bano bachezaji balano banasogea jina lyange mbakalwa abanyema cha
anaisogeza Shaban, imekataliwa na Ismail, weka pass kijiko, Hida tena, back pass Shukuru, nafasi nzuri tena, bado nayo Mali Munga, imetama nje na kuna mtu amezamishwa nje, ni Saka. Mali ni ya kuweka chini, amesimama Olivier, anaicheza kutafuta jicho la box kule, imefichwa na Hida. Madhambi tayari Saka ameyacheza, Espara ananufaika.
Yende baumia baita baosama.
Senegal
Nakata tamaa.
Mwaga Majalo kutafuta nafasi, imekataliwa kwa Hida. Olivier tena anaificha kifuani, mguu wa kushoto Justin anaisogeza tena, tayari imeondoshwa nje na Lewis na mali ni ya kurusha.
Lola uloga kila kocha.
Chezewa madhambi tena Justin, ni free kick ananufaika Save Sport. Mali imesogezwa, anaizima Senegal. Kimmich amemjibu wa kwanza, jicho la box linatafutwa. Chota Clatous Chama anakuwa na wakati mgumu hasa akikutana na Senegal. Shukuru, mali imetama nje na imekuwa goal kick kwa faida ya Bahela. Dakika za nyongeza zinakuja kujadiliwa. Mwamuzi anasema kwamba zile 90 tayari zimetamatika. Tuongeze dakika ngapi? Kutoa hesabu inakwenda kuchukuliwa kwa ajili ya kuziongeza dakika. Tayari mwamuzi anafanya kuiseti na inaonekana ni dakika 4 pekee ambazo zimeongezwa katika huu mchezo. Zimesimama dakika 4
Dakika nyingi tena zimepotea hapo dakika. Mlisimamia hapo kwa mwe mna matatizo. Mwe wa sura ndefu kama visu mwe.
katikati ya uwanja. De Bruyne weka kijiko,
Dakika 4.
goal kick anakwenda kucheza Bahela.
Tayari yako chini Bahela akiwa tafsiri ya kwamba mikono yake ina majeraha baada ya kunao ule mpira, na sasa kuta linakwenda kumsimamia kwa ajili ya kutoa matibabu ya awali.
Goli ji banaingiza goli bakata. Alitapika hivi sema maliza zote.
Hii inakuwa goli.
Goli.
Kisheria ni goli.
Goli nyi anachangamata.
Bahela bado yuko chini huku Save Sport wanajaribu kulalamika wakidai kwamba ameachia mpira, ikiwa huku pumzi ya moto haijapanda, na tafsiri inasema kwamba mpira ukiwa umeumia nao baki nao wewe kama goalkeeper, na ukijaribu kuuachia pasi na mwamuzi kupeleka pumzi ya moto juu, tafsiri yake ni kwamba bado mpira unachezwa. Na sasa mali katika njia za kupita, ni dakika 4 pekee ambazo ziliongezwa na mazingira sio rafiki tena. Upepo wa mvua tayari umeanza, kabumbu ni ya kurusha, wananufaika Save Stadium. Mali imesogezwa katika njia za kupita, imepotea ile tayari, kuna madhambi yametafsirika, wananufaika Save. Eneo zuri ambalo walipata Save kujaribu kufanya majalo, wanahitaji hata sare, halafu mchezo wa mwisho wakipata pointi 3 basi watakusanya pointi 4, wanaweza kupita katika nafasi ile ya best losers. Wa Faransa wanasema meilleur perdant. Nafasi nzuri, anasimama Kimmich, kuta tayari ni la watu watatu, moja kwa moja nafasi na kuzamisha, mali imezama nje, ni kona. Bado Save Stadium wananufaika. Ana control Kimmich, cheza back pass kwake Saka mtaalam, amepoteza mpira wake wa kwanza. Wa kwanza ni nani? Imerejeshwa tena, imesogezwa tena, pasi ya sita anaotafuna vizuri Save Stadium, weka na pasi nzuri huku, nafasi ya nyuma anaodanganya vizuri, anapita na mali katikati mwa uwanja, anapita na mali Chama Clatous anaisogeza Justin, tayari anapatikana, pasi moja nzuri, oh my god, imekataa ile fantastic pass Justin, imesogezwa tena katika njia za kupita. Debrin anaitafuna vizuri, lakini imekandamizwa nje, mali ni ya kurusha, huku mwamuzi anatafsiri kwamba kabumbu ananufaika nao Save. Eneo nzuri kweli kweli, Bahela anayo mali na anafanya kupoteza dakika, akiwahitaji Save kutoa machozi ya huzuni na si ya furaha katikati mwa uwanja. Anajaribu kuificha lakini imetama nje, ni mali ya kurusha. Michezo kaida katikati mwa uwanja, kwa pasi mkunjo anatafuta De Bruyne lakini mawasiliano yamekataliwa. Mchezo kaida, Kimmich inatafunwa katikati mwa uwanja, madhambi tayari yametafsirika. Ismail ametoa sauti kweli kweli, ishara ya kwamba anayo maumivu ya kutosha.
Watu dakika 4 bado.
Ana control mwamuzi anasema kwamba mali irushi nyuma tena.
Imetengenezwa tena lakini mwamuzi anapeleka pumzi ya moto. 90 za maangamizi zimetamatika huku Save Stadium wakipokeza kwa 2-1 na wametoka na pointi ambazo ni sawa kabisa kuna makundi hawa Espoir ambao ni Etoile. Nafasi nzuri kweli kweli ambayo wamekuwa nayo katika hatua ya makundi na tayari tiketi zao zimesimama kwa pointi 9 muhimu kwa ajili ya kuendelea na mashindano ya Kasaco TV Cup. Mimi ni update na hii ni Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.